Wapi haki ya mfanyabiashara ambaye amekuwa mlipa kodi miaka nenda rudi, akisha kuwa umri wake umeenda, hawezi tena kukimbizana huko na huko? Je, akiwa na kaduka kake kamoja na ndio ni mzee, umri umeenda, kuna neema ambayo inaweza ikawepo sheria ya kumlinda huyu kwamba ametumikia kwa miaka mingi. Sasa vijana amewaweka dukani hapo wamwibia na kumwibia, na hesabu haziendi na maisha yanatakiwa yaende. Ninaomba kama wabunge wangu, iwepo sheria ya wafanyabiashara ya kuwalinda umri wao unapokuwa umeenda, kama wanaweza kupunguziwa kodi au mtakavyoona ninyi waweze kupewa uheri kwenye uzee wao. Vinginevyo, mkuu wa mkoa, kuna mahali nilikunukuu ukasema unapenda sana elimu, watoto wasioenda shule kupendi, unatamani kuisogeza sana elimu. Ukasema utaangalia sana hawa wazee wanaotaka TASAF, utaangalia historia yao nyuma, ikionekana ulikimbia shule TASAF upewe. Nadhani umenikumbuka. Sasa hapa wafanyabiashara hawa usipokuwa makini sana, wanaweza wakawa baadaye leo ni wafanyabiashara wakubwa, lakini wakaingia kwenye kitengo cha TASAF huko mbele, kwa sababu ya biashara zao hawajakaa marafiki na TRA. Tutaingia huko kwa sababu kukimbizana hatutaweza. Umekaa hapo, mimi ni mfanyabiashara naye kuwa unakuta jola moja ya tetu unanunua 43,000, halafu faida yake ni shilingi 7,000, na inaweza isitoke ikatoka ndani ya wiki mbili au wiki moja na nusu. Sasa mnaposema TRA watupe semina na mwongozo, ninapenda na naipokea. Lakini je, ninyi mmepata elimu ya biashara zetu tunapofanya tunapata faida shilingi ngapi ili tuwalipe halali? Hapo watu wawili hatuwezi kwenda pamoja tusipopatana. Ninyi ni marafiki zangu, wewe TRA na mimi mfanyabiashara, tunaijenga nchi yetu ili tustawi na kupendeza. Sasa tukae pamoja. Mimi nikikuona nisikukimbie, na wewe ukiniona usinione kama hapa sasa ndio pa kuchuma. Tukae pamoja kama watoto wa baba mmoja, watoto wa Deo Sanga, watoto wa mtumishi hapo baba Mungu hapa, tukae kwa pamoja. Na kitakachotufanya nchi yetu tuijenge ni kukaa mezani pamoja. Biblia yenyewe ilishasema, Yesu alisema wewe usitoze kilichozidi. Kinachotusumbua hapa wafanyabiashara ni kutozana kilichozidi. Ninachowaomba, sisi tuko tayari, ninyi ni kaka zangu. Wewe Mungu alikuweka ukasoma ukawa ofisini. Mimi ndo sikwenda kwa sababu kwanza nilikuwa yatima, hata uwezo kwenda shule ni haukuwepo. Sasa Mungu akanipa neema angalau nikafanya biashara. Basi wewe kwa kulingana na elimu yako nisaidie, na mimi kulingana na ujuzi wangu wa kuungaunga, tusaidiane, tuijenge nchi yetu, tukae kwenye nchi yetu wenyewe kwa amani. Cha ajabu kinachoniuma, tunalia mbunge, wewe unapokula pale na kuishi maisha mazuri, sisi tunatoa kodi huko. Kumbuka unapomnyanyasa huyu baba kwenye kodi, kwenye duka, ana mke nyumbani, ana watoto wanasoma. Hapa na mama amejitwisha mchicha, na hawa wanaume wakirudi nyumbani takiwa tuwapoze. Nitampozaje wakati mfukoni hana hela? TRA wamechukua au tunaomba, ninaomba kama mwanamke ninalia, kwa sababu sasa hivi kwenye nchi yetu tunakaa kama ombaomba, kama watumwa. Tunafanya biashara tunakimbiana. TRA wako mbali, tunawakimbia. Na wakati ni kitengo kizuri tunawakimbia. Hivi nikikuona hapo, hata ukisimama TRA hapo, muonekano tu, unaonekana unatembea huko vizuri. Nisaidie na mimi ambaye sikwenda shule. Lakini kumbuka, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunapita duniani, nitendee haki na mimi nikutendee haki. Fanya aliyo haki. Ninajua na wewe unaitetea haki yako ya ulichotangiwa kukikusanya, unatetea ili usifukuzwe kazi. Basi na mimi mwenzio nilinde. Sheria inasema hivi, sawa. Haki inasemaje? Hapa sheria ni kweli inasema. Kwa nini wenzetu wengine wanafanikiwa? Unaweza kukuta kuna siku moja tulipatana, akasema hivi, mimi kitambaa ninauza shilingi 9,000, kwa sababu tuuze shilingi 9,000. Mwingine akasema, oh, yaani mimi niuze 9,000, mimi mteja yote akija 9,000 nanunua, namuuzia kwa 8,000 namuuzia. Umeona sasa? Kwa hata kwenye sheria zetu mnapokaa, wengine wanaweza kukubali sheria tuseme faini ni milioni 2, lakini sio watu wanaowapa milioni 2. Kuna wengine wanazungumza Mteja wangu, wewe ni mtu wangu, toa tu milioni 1. Halafu lingine, mnapokadiriwa huko juu, najua ninyi mna kipato mnachoambiwa mkusanye, huwa mnatutetea kwamba wenzetu wa Makambako na Njombe 1 2 3 huwa mnatutetea. Tunachoomba mtutetee. Tunaomba mtutetee huko. Tunaomba, ninaomba kwa sababu ninajua sisi akina mama maisha ambayo tunaishi ni magumu. Unashangaa asilimia kubwa inaenda TRA, lakini maisha yetu ni magumu. Alafu maduka yetu yanazota kila siku. Mimi kweli niende nikalime, alafu nije nilete mtaji dukani. Ninapoenda dukani TRA nakomba, mtaji unapungua, ninaenda tena. Haya maduka ya asilimia kubwa ni mtaji, faida ni kidogo. Nakuomba mkuu wa mkoa, na kuombeni wabunge,